Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hii ni Day 2 News. Sakata la madai ya kutekwa kwa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole kila kukicha linazidi kuingia katika hatua nyingine, ambapo leo kituo cha kimataifa cha BBC kimezungumza na mama mzazi wa aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba Humphrey Polepole katika mahojiano maalum. Mama yake na Humphrey Polepole anaitwa Anna Mary Polepole, ambapo amesisitiza katika mahojiano hayo kuwa arudishiwe mtoto wake Humphrey Polepole akiwa hai au amekufa. Hata hivyo, mapema leo, kama utakumbuka, jeshi la polisi lilisema kuwa limeanzisha rasmi uchunguzi wa tuhuma za kutekwa kwa Humphrey Polepole. Hata hivyo, katika taarifa hiyo wameongeza kuwa wanamtafuta ndugu wa Humphrey Polepole mwingine ambaye anaitwa Agustino Polepole ili athibitishe tuhuma ambazo alizitoa, taarifa ambayo pia tumekupitia hapa Day 2 News. Lakini hii ni interview ya Anna Mary Polepole ambapo amesikika akiongea kwa uchungu na akisema mwanaye arudishwe hata kama amefariki ama ni mzima, wasimtupe baharini. Lakini pia amezungumzia masuala mbalimbali ikiwemo jinsi ambavyo Humphrey Polepole anaisaidia familia na alivyomlea kwa tabu kwa sababu tayari alikuwa mjane. Amezungumza na BBC na unaipata kutokea hapa Day 2 News.
Amwachie mwanangu kama yuko hai. Kama hayuko hai aniletee nimzike mwenyewe. Aniletee mwanangu nizike mwenyewe. Wasije wakaenda kumtupa baharini. Unapokuwa mtu umesomesha mtoto toka kichanga mpaka amefika mahali kwamba anaweza kakusaidia ukapata hata kadoti kakanga. Leo wenzi wanakuja kukatia ghafla tu. Sababu hasa nini? Walimchukua huyu binti huyu, unamuona huyu dada yako. Walibomoa pia wakaruka ukuta. Naomba watusaidie. Kama polisi wanajua, hawajui, kama mwanamke uliyegharamia kulea mtoto ukiwa mjane, leo yanakuja kutendeka haya, inasikitisha sana. Ina maana wanaumiza watu kama wanaumiza manyati ya polini au matembo ya polini kabisa. Inasikitisha sana. Kwa nchi ya Tanzania, Nyerere hakutulea vile. Hakutulea vile hata siku moja. Huyu mtoto nikikwambia siri yake toka alipozaliwa, alikuwa mtoto wa pekee kabisa. Kwanza yeye alipenda kwenda kusomea mambo ya uchungaji na urubani wa ndege. Lakini sisi wazazi tukawa uwezo hatuna kwenda urubani wa ndege. Alipenda sana urubani wa ndege. Zile gharama za kulipa alipomaliza form 6. Unaona, ni mtu mwenye upendo vibaya mno. Hata kama hajakujua atakusalimia vizuri kwa kuelewana, kwa upendo wa hali ya juu. Katika maisha yake toka alipokuwa mdogo kabisa kabisa alikuwa hata kuongea hajui. Akifika hapa atawasalimia, yeye ni kucheka tu, kuongea na wenzie, kuingia ndani vitabu moja kwa moja.
Kwa sasa sisi actually tunamwomba Mungu kwa kiasi kikubwa. Hatuna tegemeo lingine zaidi ya kumwomba Mungu. Yeah, sisi kimbilio letu ni Mungu tu. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo tu, hatuna namna nyingine. Hatuwezi kujua kwa sababu hawatuambii chochote. Kwa hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua, hawatuambii chochote. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, kama wanamwachia wamwachie. Damu nyingi zilimwagika, unajua pale ndani. Nyingi sana. Nafikiri mliweza kuona jana. Kwa hiyo hivyo, kama wanamwachia akiwa hai tutashukuru. Lakini kama watakuwa wamefanya kitu tofauti, basi watupe mtu wetu, tuendelee na mambo mengine. Hivyo tu. Mimi namuomba Mama Samia aongee neno. Namuomba Mama Samia aongee neno. Hivyo tu.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.